Nguvu za Mungu ni kuwagomea. Punda aligoma. Baada ya punda kugoma, Balaam akaanza kujiuliza kwa nini punda amegoma. Mwisho akamwona malaika wa Bwana mbele yake. Ameinua upanga anamwambia Balaam, ukivuka hapa na kuua. Kwa nini unamlani Nabii Musa mtumishi wangu? Balaam alipomoka chini akalia, akageuza ulimi wake akasema, imebarikiwa Israeli na hakuna uchawi unaoweza kuliloga taifa la Bwana la uzao wa Yakobo. Watu waliokuwa na kulani watabadili ndimi zao kuanzia leo. Hupaswi kuogopa. Madhehebu yalianza zamani kumkataa Yesu, sio leo. Nikwambia jana, wako wawili, lipo la kiroho na lipo la mwilini. La kiroho halisajiliwi Wizara ya Mambo ya Ndani Dar es Salaam. La kiroho linazuka kutoka kwa Mungu, linakuja linasema sera yake, Bwana asema hivi. Halina ubaguzi. La kiroho halisajili watu wawe wa dhehebu hilo, halisajiliwi. Ndio maana mimi nimetoka kwa Bwana, nimekuja kwako ili upate kuwa salama. Tanzania, ili tuweze kufanikiwa, lazima tuheshimu kwamba wapo manabii. Mungu alianza na manabii, atamaliza na manabii. Hiyo ni kweli. Hawezi kuja kabla ya nabii. Hata Yesu hakuja tu kazuka tu yupo. Walitangulia manabii akina Isaya, akina Yoeli, akina nani, akina Musa, baadaye akaja Yohana Mbatizaji, ndo akaja Bwana Yesu mwenyewe. Akirudi kulinyakua kanisa hatazuka tu, atawatuma manabii kumwandaa bibi harusi wake. Nataka uende mbinguni ukiwa na figo salama. Uende mbinguni ukiwa huna pressure. Maana aliyowatuma alisema, mkienda hubirini, semeni ufalme wa Mungu umekaribia, na watu wakitubu dhambi zao waponyeni magonjwa yote. Hiyo ndio Injili. Waponyeni magonjwa yote. Ukiokoka kinachofuata ni kuponywa. Shindwa hata kuimba, pressure iko juu. Alafu narudi nyumbani hivyo hivyo miaka yote. Hapana, lazima kanisa tushtuke. Tuseme, Bwana, yako wapi matendo yako ya zamani? Tumuulize, yako wapi matendo yako ya zamani? Mungu wetu si dhalimu, atatutendea mema. Yesu alipita njia rahisi kama anavyopita leo. Unajua, walijiuliza, inawezekanaje jambo jema likazaliwa Nazareti? Wakapekua Biblia, wakashangaa, wakaona vipi? Okay, huyu atakuwa mfalme wa wafalme kwa mujibu wa manabii, ni makuhani hao. Lakini mfalme atazaliwaje kwenye hori la ng'ombe? Huyu sio. Ndio maana wakisikia leo Nabii Joshua amekuja Dodoma, maaskofu wanajiuliza kwanza, hivi ukijana historia yake mnaijua? Kasoma chuo gani huyo? Wakuta chuo nilichosoma, wanasema muuni huyo. Muuni huyo. Hata Yesu alipekua hawakuona chuo chake. Alipita njia rahisi kwa sababu alikuwa mnyenyekevu. Alipita njia rahisi. Jaribu kuwaza Mungu alivyo ajabu, rafiki yangu. Yesu anazaliwa, mamajusi wanajua amezaliwa, makuhani hawajui. Yaani wasoma nyota wanajua Yesu kazaliwa, lakini makuhani tena wakuu bado wanafukiza uvumba, wanasema hili ndilo neno la Bwana. Alafu na wewe sema amen. Lakini hawajui Yesu amezaliwa.
Mamajusi wanajua. Kama uelewe, ng'ombe wako zizini wanajua Masihi kazaliwa. Ng'ombe, makuhani hawajui. Mungu aliona heri awafunulie ng'ombe kuliko makuhani ambao akili zao zimechakachuliwa na mishahara. Kuna somo hapo. Haitoshi, hatua ya tatu, alikwenda kwa makuhani akawafunulia wachungaji wa kondoo, wachunga ng'ombe walioajiriwa wanachunga msituni. Malaika wakashuka wakawatokea wachungaji wa ng'ombe, wakasema katika Bethlehem ya Yuda amezaliwa mfalme. Lakini maaskofu hawajui. Mungu amewaficha kabisa. Alijua akiwaambia hawatamwamini, kwa sababu akili zao zimejaa mitazamo yao kumhusu. Kichaa aliyekuwa anaishi makaburini anakutana na Yesu, anamwambia, Bwana, nipo tayari kukufuata popote uendapo. Lakini makuhani wanasema huyu ni mkuu wa mapepo, ni Beelzebuli. Yaani Yesu wanamuita mkuu wa mapepo. Vichaa wanajua huyu ni Yesu. Haleluya. Makuhani wanasema sio. Najaribu kuwaza Mungu alivyo, sipati jibu. Tuko pamoja? Mtakutana nao baada ya huu mkutano, kwa sababu miujiza itakayofanyika leo na kesho itatikisa nchi. Utakutana nao, watakuambia mengi kuhusu manabii. Yesu aliwaficha, Mungu aliwaficha. Mwenda wazimu anasema wewe ni Bwana, nitakufuata kila uendako. Lakini makuhani wanajadiliana juu yake, wanasema huyu ni mwana mapinduzi, amekuja kupindua dini zetu. Wanamkana. Mwanamke Msamaria, mpagani, tena kahaba, anamuona Bwana, anasema bila shaka wewe ni nabii. Lakini makuhani wanasema huyu ni mkuu wa mapepo na ni lazima tumuue. Jaribu kuwaza, kahaba anajua, makuhani hawajui. Hivi umewahi kujiuliza kwa nini Mungu aliwatuma wana wa Israeli wafikie nyumbani kwa kahaba aitwaye Rahabu? Watu watakatifu wa Mungu aliwatuma waende kwa kahaba pale Yeriko. Kulikuwa na siri. Kulikuwa na siri hapo kwamba yeye ni Mungu wa watu walioachwa. Ndio maana leo wewe unafahamu na una uhakika Nabii Joshua ametoka kwa Bwana. Unajua, lakini viongozi wako wa dini watapinga mpaka kifo chao. Ila wewe unajua. Kwa nini? Unajua kwa sababu wewe ni mnyonge. Wao wakiumwa mtachanga sadaka, wataenda India kutibiwa. Wewe ukiumwa hayupo wa kukusaidia. Wanasema kula maboga, ongeza kula mapapai. Kwa hiyo Mungu ameona huna msaada, ameamua sasa kukufunulia siri ili ukawe ushuhuda huko uendako.
Wazia jambo hilo vizuri. Kwa nini Mungu aliwatuma? Okay, jiulize. Herode anataka kumuua Yesu. Kikao cha kwanza cha Herode cha kumuua Yesu alipozaliwa, walikuwepo waandishi wa habari, walikuwepo wanasheria wa mahakama zao, walikuwepo makuhani wakuu wa dini na mfalme, wanajadili kumuua mtoto aliyezaliwa ambaye hajawahi tenda dhambi. Jaribu kuwaza, Bwana alipoona wana mpango wa kumuua, Herode anataka kumuua Yesu, hakwenda kumficha kwa makuhani kanisani, alienda kumficha kwenye nchi ya kipagani Misri. Ndo alienda kuhifadhi maisha ya Yesu. Wazia hilo pia. Kuna wakati ambao Mungu anaweza kumtumia usiyemjua kwa ajili ya kuvusha maisha yako yalipokwama. Kuna wakati ambao Mungu hatatumia tiketi ya dhehebu lako kuvunja laana iliyopo kwenye maisha yako. Lazima ufahamu jambo hilo. Yesu anachukuliwa kwenye nchi ya Kanani, anaenda kufichwa, anatolewa Yerusalemu, anaenda kufichwa Afrika huku Misri. Kwa wapagani akina Farao wanaabudu miungu, walimuhifadhi Bwana mpaka Herode alipokufa, ndipo Yesu anarudi kwenye nchi ile. Sio kila jambo unaweza ukatatua mahali ulipo. Sio kila jambo anaweza kutatua mchungaji aliyekubatiza. Sio kila jambo inaweza kukusaidia dini ya kuzaliwa. Kuna wakati unaweza ukaja ukajificha kwenye ukumbi huu wa JK Nyerere, adui yako akafa, na ukarudi kesho Jumatatu ukiwa salama. Huwezi kujua msaada wako uko wapi. Ndio maana watu wanaong'ang'ania dini zao, mimi huwa nawaonea huruma, hawajasoma Biblia. Yesu Mwokozi, nchi yake haikumsaidia, dini yake haikumsaidia, waliomtahili hawakumsaidia. Alienda kufichwa Misri mpaka Herode alipokufa. Hata kabaila, Yesu anatoa mfano, anasema kabaila moja alipoona mambo magumu akaaga nyumbani kwao, akasema ninaenda nchi ya mbali nikajitafutia ufalme, nikiupata nitarudi. Alienda kuupatia ufalme nje ya nchi yake. Alipoupata akaja kutawala kwenye nchi yake. Si kama unawazia jambo hilo. Kuna mambo ambayo huwezi kuyapata ukafanikiwa ukiwa kwenye dhehebu lako uliozaliwa nalo. Lazima uchomoke uende mahali ambapo upako upo. Ukishapokea unarudi kuokoa wenzako uliowaacha hekaluni. Mimi asili yangu, dini yangu ya asili ya kuzaliwa ni Moravian. Nilizaliwa kwenye hilo dhehebu, nilibatizwa nikiwa na siku 8. Nilikuwa ni mjukuu wa mchungaji. Nimefanya kazi ya Mungu katika mazingira magumu kwenye hiyo dini, sitaki kusimulia. Mwisho nikawatoroka. Nilipowatoroka nikakutana na manabii wakanipaka mafuta, nikawa nabii. Leo hii ninawahudumia Wamoravian, mko wengi tu mmetulia humu. Ningebaki kwenu wajomba zenu wangeniua. Nilichomoka nikapata ufalme, nimerudi kuwasaidia. Hivyo naelewa hiyo? Shika kichwa chako, kiambie wewe elewa. Kuna watu wanafia majumbani, wanakataa kuja kwenye mkutano kwa sababu ya dini zao, hawajui Biblia. Kuna muda wa kuchomoka. Upo hapo? Wewe kasome. Musa alipotaka kuwaokoa wana wa Israeli, ndugu zake walimgeuka, wakasema utatuchongea kwa Farao atuue, tunakuua wewe kwanza. Musa akatoroka akaenda jangwani.
Alipoenda jangwani akakaa miaka 40, Mungu akakutana naye kwenye mlima Horebu. Jaribu kuwaza, Biblia inasema Musa akatembea nyuma ya jangwa mpaka kwenye mlima wa Mungu Horebu. Ina maana Mungu asingekutana na Musa mahali penginepo popote isipokuwa kwenye mlima wa Mungu Horebu, ambao mlima huu haukuweko Misri, ulikuwepo jangwani. Kuna maeneo Mungu anaweza kukupitisha ukayaona ni magumu, yako kama jangwa, lakini ndiyo maeneo ambayo utakutana naye Jehova akupe heshima uliyodhulumiwa kwa miaka yako yote. Musa alipokwenda akakutana na Bwana, ndipo akaja tena Misri kwa awamu nyingine akiwa na uwezo wa Jehova, na Farao alisalimu amri. Umetoroka kwenye dini yako, umekuja hapa leo nakupa upako, unaenda kuwakomboa ndugu zako uliowacha. Ukirudi wanakwaya wenzako watabarikiwa kupitia wewe. Uwe wazi, uambie nimekuja na upako wa kuimba. Jesus Lord. Uwe wazi, uambie nimekuja na upako wa kuwasaidieni, kwa sababu ipo nguvu. Kuna mahali unaweza ukapokea. Mungu huwa anaweza kupitisha eneo gumu, kumbe hilo eneo ndio lina Mungu. Sio kila wakati dhehebu lako linaweza kusaidia. Dhehebu ni kitu gani? Lazima kanisa la Tanzania tuokoke kwenye eneo hilo, tuwe huru. Mambo ya kubaguana, huyu dini gani, huyu Mwanglikana, huyu Mkatoliki. Biblia haisemi tumeokolewa, tumepewa uwezo wa kuwa watu wa madhehebu. Inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Haisemi wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wa TAG, kuwa wa Assemblies, wala kuwa wa Katoliki, wala kuwa wa Kristo. Walifanyika wana wa Mungu. Kisha kuwa mwana wa Mungu unakuwa huru. Mipaka ya kidhehebu inaondolewa. Unaanza kutembea kwenye njia za Bwana kufuatilia mafanikio yako. Ngoja nikupe kisa cha mtu mmoja alafu nianze kazi. Kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Yefta. Yefta alikuwa ni mtu hodari, lakini alizaliwa na mama wa kambo katika familia ya wale Wayahudi. Ndugu zake walimchukia na walisema, wewe umezaliwa kutoka katika tumbo la mama wa kipagani na mama wa kambo, hautakuwa sehemu ya maisha yetu na hatukupi urithi katikati yetu. Wakamfukuza katikati yao. Alipofukuzwa alienda nchi ya mbali, akaishi maisha magumu. Napenda andiko hilo. Biblia inasema maadui wana wa Amoni wakaja kuivamia Israeli, wakawapiga Israeli. Hawakuwa na uwezo tena wa kushindana na wana wa Amoni. Wazee wenye busara wakasema, kuna mtu tulimfukuza kwa sababu hakuwa wa uzao wa mama yetu, lakini ana nguvu. Haleluya. Lakini ni mtoto wa kambo, lakini ana nguvu. Tumwite Yefta aje atusaidie. Biblia inasema Yefta akatumiwa wazee, akasema nawapa masharti, mkitaka nirudi huko kwenu fanye kuwa ndugu yenu na nipewe urithi sawa sawa. Wakasema tunakupa kwa shida tulionayo, tunakupa. Yefta akarudi akamwekea Bwana nadhiri kwamba ukinipa ushindi vitani nitakutolea kitu kitakachokuwa cha kwanza kunilaki nitokapo vitani naporudi nyumbani. Alienda kupigana vita, alishinda vita kabla ya usiku, na taifa likapata amani. Aliwapigania mtoto wa mama wa kambo waliomkataa. Anaweza akawa Nabii Joshua sio mtu wa dini yako, ni kama mtoto wa kambo, lakini shida ulionayo ninaiweza. Tumia busara kama waliotumia wana wa Israeli kuniruhusu niondoe msiba uliomo ndani ya nyumba yako. Mungu anaweza kumtumia yeyote kwa ajili yako.
Huwezi kupiga kura kwamba Mungu, mimi nataka umtumie fulani kwa ajili yangu. Mchungaji anayesema usiwaamini watumishi wengine wa Mungu ila yeye, anakupotosha. Kwa sababu Mungu ana vipawa vingi. Huyu amempa hiki na huyu hiki na yule kile, vinatofautiana. Ukienda na ugonjwa wa jicho kwa daktari wa meno, kuna hatari anaweza kukung'oa jino, kukung'oa jicho badala ya jino, kwa sababu yeye ana ving'oleo. Taaluma yake hana uwezo wa kupambana na nini? Na jicho. Na Mungu anasema amegawa karama mbalimbali. Nabii Joshua ana hiki ambacho mwingine hana, na alicho nacho mchungaji wako mimi sina. Kanisa kazi yake ni kuenjoy kwenye hivyo vipawa kwa uhuru wote katika Kristo, madamu usiache imani. Kwa sababu wanawatisha, wanawaambia watawarushia mapepo, watawarushia mapepo mkienda. Hao mapepo yanayopiga kelele wanawarushia wenyewe. Ninyi ni nuru ya ulimwengu, mtarushiwaje mapepo? Nyinyi ni Wakristo wanyonge kiasi gani mpaka mtu akurushie mapepo? Hivi inawezekana? Umeokoka, unanena kwa lugha, alafu unaogopa kurushiwa mapepo. Sasa Nabii Joshua kama ni pepo, si maana ndio uende umtoe pepo, si ndio? Nyie wote mnaweza kushindwa kunitoa mapepo mimi na imani zenu hizo mnaomba usiku kucha. Ha? Tatizo ni kwamba shetani ametudanganya. Manabii wanatoka kwa Mungu kwa ajili ya kujibu mahitaji yetu. Tusimame, tusimame, tusimame. Nina hakika tumeelewana sana. Punga mkono kama umeelewa vizuri. Punga mkono hewani. Utaenda kuhubiri kuliko ulivyowahi hubiri. Ulihubiri ulichoandikiwa, sasa utahubiri unachosikia kutoka kwa Jehova. Power! Makofi kwa Jehova!